2012 2022 ambacho kilikuwa ni kilogramu 660,465. Ongezeko hili ni ujumbe kwamba serikali tumeongeza jitihada, tumeongeza umakini katika kupambana na masuala ya uingizaji nchini, uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya. Wito wangu kwenu vijana ni kujiepusha na kazi ya matumizi ya dawa za kulevya. Sambamba na dawa za kulevya ni mapambano dhidi ya maradhi, na hapa nizungumzie VVU au ukimwi na maradhi yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari na saratani. Kwa upande wa VVU, nchi yetu imekuwa ikipambana na janga hilo kwa miongo 4 sasa. Kwa mujibu wa utafiti wa hali ya ukimwi nchini, kiwango cha maambukizi ya VVU kwa watu wazima, yaani vijana kuanzia 15 kwenda mbele, kwenda juu zaidi, ni asilimia 4.4 kwa mwaka 22/23. Lakini nadhani asilimia zinaendelea kuwa hivyo, sababu kutokana na taarifa ya waziri hapa, tulipofanya zoezi la kupima hapa Mwanza, asilimia 4 ilikutwa na maambukizi. Kwa hiyo hii ndiyo asilimia tunayokwenda nayo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni wasihi vijana kuendelea kujilinda na kuchukua tahadhari na kujiepusha na maambukizi haya.